Moja kati ya vitu vya kipekee ambavyo vinaheshimika duniani ni majeshi. Lakini hivi unaweza ukaamini kwamba mbuzi unayemuona alikuwa anaitwa Bill, alikuwa ni mwanajeshi. Alikuwa ni mmoja kati ya wanajeshi wa Wales kati ya mwaka 2001 hadi mwaka 2009. Hapo ni Mei 19 mwaka 2009, wakati wa sherehe za kustafu kwake kama mwanajeshi katika jeshi hilo. Hapa alikuwa anapigiwa makofi na wanajeshi wenzake akipongezwa kwa kustafu. Ni moja kati ya jambo la kipekee na jambo la kustaajabisha, mbuzi kuheshimiwa na kupewa heshima kwa kuwa yeye ni mwanajeshi. Unaripoti mtandao wa Daily Mail wa nchini Uingereza, ilikuwa ni Mei 20 ya mwaka 2009, katika sherehe hiyo ya aina yake iliyofanyika Mei 19 mwaka 2009 mjini Chester, Wales. Aliweza kushuhudiwa mbuzi huyu aliyekuwa ana umri wa miaka 9 aliyepewa jina la William Windsor au Bill akiwa anapitishwa kukagua gwaride la wanajeshi wa Wales kabla ya kupelekwa katika eneo maalum atakapopumzika baada ya kustaafu kwake. Katika miaka 8 kama mwanajeshi wa falme hiyo, Bill alikuwa amesafiri kwenda katika nchi nyingi na kukagua magwaride mbalimbali ya kijeshi, na hapo alikuwa akishangiliwa na wanajeshi wenzake kwa hatua ya kustafu kulitumikia jeshi hilo tangu mwaka 2001. Lakini Bill ana umri wa miaka 20 mpaka leo hii ama kwa sasa. Kapteni wa kikosi cha jeshi hilo anaitwa Zorab aliweza kusema kuwa watu wanaposikia kuwa tunaye mbuzi katika jeshi letu wanadhani tunafanya mzaha, lakini kuwa na mbuzi katika jeshi letu ni utamaduni ambao tumekuwa nao kwa miaka 200 mpaka sasa. Historia ya mbuzi kuwa ni mmoja kati ya wanajeshi ilianza katika mapinduzi ya Amerika zaidi ya miaka 200 iliyopita, ambapo wakati wa mapigano yakiendelea kuna mbuzi alitokea mbele katika uwanja wa vita na wanajeshi wakaanza kuongoza anakoelekea. Baada ya hapo mwaka 1844 Malkia Victoria wa Wales alitangaza mbuzi kama mmoja wa wanajeshi katika himaya yake. Tangu hapo wamekuwa na utaratibu kama huo mpaka leo. Mbuzi huyu huheshimiwa na kuchukuliwa kama mwanajeshi ama wanajeshi wengine katika hafla au mapigano mbalimbali, hupewa kipaumbele kwa kiasi kikubwa na kwa asilimia zote. Mabadilishano ya mbuzi huyu aliyestaafu na mbuzi aliyerithi kiti chake ulifanyika mwezi Juni ya mwaka 2009, ambapo kuna mbuzi mtoto alitangazwa kurithi nafasi ya Bill aliyekuwa mstaafu. Na hii ni mmoja kati habari ya kusisimua ambayo watu wengi nadhani mlikuwa hamuifahamu. Shukrani sana, na hii ni Simulizi na Maajabu. Endelea kuenjoy nasi katika habari na taarifa mbalimbali nzuri kama hizi na za kusisimua. Cha msingi ni wewe kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Panapo majaliwa tutakutana tena, na huyu ni mbuzi anaitwa Bill.